Uko poa sana mtazamaji, popote pale ulipo mtazamaji, karibu sana kwa mara nyingine, siku nyingine, leo ikiwa ni April 2 mwaka 21. Ni kukaribishe sana sana katika taarifa zetu za kimichezo ambazo mara kadha wa kadha umepata ukihabarika na habari za kimichezo. Mimi ni Deogratias Festo Diof, Instagram unanipata kama Festo TZ. Karibu skini, ninakuomba tu mtazamaji usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa mwanafamilia wa chaneli hii. Zipo taarifa mbalimbali mtazamaji, basi utapata kuzipata. Na leo nimekusogezea taarifa nzuri sana na njema sana, na ni kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kuna nini hasa katika Wekundu wa Msimbazi? Ni kwamba hivi karibuni tumeshuhudia Aishi Manula, golikipa wa Simba ambaye ameonekana kufanya vyema sana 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 katika klabu yake ya Simba, hasa katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Amefanya vyema sana, mwisho wa siku kuweza ama kutaka kuwindwa ama kuwindwa na baadhi ya vilabu barani Afrika. Lakini taarifa ni kwamba kocha mkuu wa Simba Mfaransa Didier Gomes ameibuka na kumtaka ama kutamka kuwa kamwe hatakubali kumwachia kipa wake namba 1 Aishi Manula aondoke katika kikosi chake kutokana na ubora wake alionao. Hiyo ni baada ya kupata taarifa za kipa huyo kuwaniwa na Al Merrikh ya nchini Sudani ambayo nayo inashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Gomes amesema kuwa amezisikia taarifa za kipa wake kuhitajika na Al Merrikh ambazo kwake hazimtishi, akiamini Manula hata kwenda huko na badala yake ataendelea kubakia kukipiga Wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba. Mfaransa huyu amesema kuwa ni ngumu kwake kumwachia Manula kwa hivi sasa kutokana na uimara, kiwango bora alicho nacho, hivyo atahakikisha anapambana kuishawishi bodi ya wakurugenzi ya Simba iliyo chini ya mwenyekiti wake Mohamed Dewji Mo ambakize Simba. Gomes anapata jeuri ya kipa huyo kubakia Simba kutokana na timu hiyo aliyekuwa anaifundisha kutokana kutokuwa na uwezo wa kifedha kumsajili baada ya kuyumba kiuchumi. Na nukuu kile ambacho amekizungumza Gomes da Rosa ambaye ni kocha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Anasema, mimi nilikuwepo Al Merrikh kabla ya kuja Simba, hivyo ninaifahamu vizuri timu hiyo akiwemo rais wake, hivyo ni ngumu kumsajili Manula. Timu hiyo ninafahamu imeyumba kiuchumi hivi sasa, hivyo hawana fedha ya kumsajili, na kingine, hata kama wangekuwa na fedha kiasi gani nisingeweza kumruhusu kuondoka Simba, na hiyo ni kutokana na ubora alionao. Sio Merrikh, hata klabu nyingine yoyote asingeondoka. Lipo wazi Manula yupo katika kiwango bora zaidi, ni kipa anayejua majukumu yake vizuri anapokuwa dimbani. Nimepata taarifa za kuwa mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu, hivyo nitazungumza na viongozi kwa ajili ya kumwongezea mkataba mpya ili aendelee kukipiga ama kubakia klabuni Simba. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekizungumza Didier Gomes da Rosa wakati aliposikia tetesi ama aliposikia kwamba golikipa wake Aishi Manula anatakiwa na klabu ya Al Merrikh ya Sudani ambayo basi na yenyewe pia inashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Nikujuza tu ya kwamba kesho tarehe 3 ya mwezi wa 4 mwaka huu klabu ya Simba itashuka dimbani katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam kukipiga dhidi ya AS Vita kunako klabu bingwa barani Afrika. Kumbuka kwamba timu zote zina uhakika wa kufanya vyema, lakini pia Simba ikiwa na uzoefu ama ikiwa na rekodi ya kufanya vyema ikiwa nyumbani katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, lakini wakati huo huo klabu ya AS Vita yenyewe ina rekodi nzuri ya kufanya vyema inapokuwa ugenini. Je, ni nani atakayeweza kuondoka na alama tatu? Kumbuka kwamba Simba inahitaji alama moja kuweza kuqualify kuingia robo finali. Wakati huo huo AS Vita yenyewe bana inatafuta alama tatu, na ikipata alama tatu itakuwa na ama itakuwa imefufua matumaini ya kusonga mbele endapo itaondoka na alama tatu muhimu. Je, ni nani atakayeweza kuibuka na ushindi katika mchezo wa siku ya kesho kati ya AS Vita na Simba?
Dakika 90 zitaamua nani anaweza kuondoka na ushindi katika mchezo wa siku ya kesho. Hiyo ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba. Nimeona nikusogezee kwa siku ya leo. Mimi ni Deogratias Festo Diof. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa mwana wa chaneli hii. Asante na uwe na wakati mwema.